Pia tupo na Nai leo baada ya maneno ya muda mrefu kuwa Nai amekonda, sijui amepungua, wengine wanasema stress za kufulia na mambo mengine mengi tu ya mjini. Sasa leo kwenye Refresh amezungumzia sababu yake kwanza kabisa juu ya muonekano wake, nini kimemfanya mpaka ame lose weight.
Okay, ngoja niweke hilo clear. Mimi nimepungua kwa sababu kwanza mimi nauaga na kakitumbo kama kakitambi. Hata ukiangalia picha zangu za way back iko hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuwa na mwili ambao niko comfortable. Yaani mwili wangu sio kwamba nilikuwa nauchukia, ila nilikuwa nachukia kitambi. Kwa hiyo kwenye kufuata process za kuweza kupunguza kilo au kupunguza kitambi, nikajikuta kilo zangu zimepungua kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi. Umeelewa? Nilikuwa nafanya mazoezi na kula vyakula vya protini, maana mara nyingi sana watu wengi tunatumia vyakula vya wanga. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kutumia vyakula vya protini na kufanya mazoezi. Na nilikuwa tu kimya kwa sababu pia nilikuwa na vitu vyangu personal ambavyo naviweka sawa, na nilikuwa pia namuuguza mama yangu. Japokuwa maneno ni mengi lakini iko hivyo na ukweli ndo huo. Na nimeshakaa muda huo na nimeshakuwa sawa, na sasa hivi I'm back, mambo mengine yanaendelea, yeah.
Sikuwa na maneno mengi, mimi nikasema ulimwengu mbona una maneno mengi, oh, sijui mara naye ulikuwa huko sijui kijijini huko umeenda kunyunyiza, maneno ni mengi, sijui umefulia, mziki umekushinda.
Mimi sijafulia, nilikuwa nimefulia, ningekuja basi ningekuwa hata naomba msaada. Nimekuja na nimefungua ofisi na zindua ofisi yangu Jumamosi wiki hii Sinza Mori na Isto. Ningekuwa nimekuwa kinyonge nisingeweza kufanya chochote. Umeona? Kwa hiyo lakini sasa mtu amerudi na ofisi, tena sio ofisi ndogo, ofisi kubwa, yeah.
Kuna namna ulikuwa unajichukia wakati unajiona uko mnene mnene hivi, na mimi jamani.
Of course, yani nilikuwa nachukia kitambi kwa sababu pia hata ukipiga picha comment nyingi, una kitambi sasa hivi, una nini? Kwa hiyo yani mimi kwangu nishachukulia ni kitu cha kawaida, hata mtu akisema oh umepungua, umekonda, nakula kwenu, wananilisha, wananivisha, nikinenepa una kitambi, nikipungua umekonda. Sasa nifanyaje?
Lakini za ndani kabisa tulizopata ni kwamba bifu lako na dada yetu Tunda, sababu kubwa ni baada ya Tunda kutoka na mpenzi wako ambaye anakuweka mjini.
Unajua unapokuwa na rafiki, sio kila rafiki unayekuwa naye anaweza akapenda maendeleo yako au akapenda kitu chako the way unavyokuwa au unakuaje, akajaribu labda kukuingia kwa namna yoyote. Kwa hiyo mimi nimechukulia ni issue ya kawaida na nime fucked up hivyo.
Umezingua na muongei.
Mimi sina story naye.
Yeye alikuwa anataka nini kwa mwanaume wako?
Sijui yeye, labda sasa ungemuuliza yeye alikuwa anataka nini. Kwa sababu mimi alichokuwa anakitaka nimekisikia kwenye voice note zake, sababu alirekodiwa kidogo nimemsikia.
Alikuwa anasemaje kwenye voice note?
Ananiua tu yani.
Nai malaya.
Of course, yeah.
Nai anatembea na wanaume wengi mjini.
Yeah, of course, kila kitu, kila kibao unachokijua ni mimi.
Alikuwa anakuua.
Sana.
Oh, mara Nai bado yuko na Moni.
Ni sana kila kitu.
Mradi ampate yeye.
Sijui sasa ni yake nini, lakini hivyo vyote nimeachana navyo, naendelea na maisha yangu na maisha yake.
Ulimcheki kumchana kama mshikaji wako karibu, like kwamba mimi sijapenda ulichokifanya.
Yaani siwezi kumwacha, yani namwachaje? Nilimface 1 2 3 4 5, akaniambia tuongee, na mimi sina tena muda huo. Kama wewe ni rafiki yangu unaweza kunisnitch kwa mtu wangu ambaye unajua kabisa huyu ni mtu wangu ambaye labda ananisaidia au labda chochote. Ina maana wewe unataka nini? Unataka uwe wewe au? Kwa hizo ni tabia za marafiki ambao marafiki wengi wana tabia hizo. Kwa hiyo mimi nimeachana nayo, nimemsamehe na hivyo. Yeah.
Shemeji sasa hivi uko vizuri eh?
Unaona?
Baki nasikia mjengo fulani hivi Mbezi nini, manywele nywele kama hivi ya 700,000 ya milioni.
Sasa unadhani kuwa mtu akiwa na mimi anakuwaje? Anakuwa yuko kawaida au anakuwa yuko vizuri?
Lazima awe vizuri.
Unajua msichana mzuri lazima umgharamie rafiki yangu. Yeah.
Anapiga huko. Makopa kopa, pokea kwa simu.
Natoka baby. Natoka. Sijaona natoka.
Nilikuwa sija kuangalia vizuri kwa haraka, umependeza kwanza, ila kuna kitu nakiona hapa. Na nini?
Kitu gani? Wapi?
Hiki hapa chekundu chekundu shingoni. Oya, hem njoo kwanza. Hiki chekundu chekundu shingoni.
Panya.
Umeletwa na nini?
Panya.
Nai.
Really panya, panya, panya.
Kweli?
Kweli.
Umetokea wapi? Umetokea wapi baada ya kuja hapa salon? Umetokea wapi? Umetokea nyumbani?
Nyumbani kwangu.
Shemeji alikuwepo?
Yeah.
Refresh.